Naam, hapa ni mkoani Morogoro ambako mbio za Mwenge zinaendelea, na leo tarehe 28 ni zamu ya manispaa ya Morogoro ambapo Mwenge utakagua na kupitia miradi minne ambayo ina thamani ya zaidi ya bilioni 1. Na sasa tupo kwenye mradi wa maji.
Kisha nao pale katika viwanja
Hapa nilipo ni katika mtaa wa Kasanga, kata ya Mindu, manispaa ya Morogoro, ulipo mradi mkubwa wa maji. Na pindi mradi huu utakapokamilika, utaenda sasa kuwanufaisha wananchi zaidi ya 30,000 wanaopatikana katika kata hii ya Mindu. Awali kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa amesisitiza utekelezwaji wa miradi yote katika mkoa huu wa Morogoro kutekelezwa kwa kiwango kinachoendana na thamani ya fedha. Lakini pia pamoja na hayo yote, kiongozi huyu wa mbio za Mwenge amewaasa wakazi wa mkoa huu wa Morogoro kutunza vyanzo vya maji. Pia ameonya kwa wakazi hawa wa mkoa huu wa Morogoro kuachana kabisa na shughuli za ulimaji wa madawa ya kulevya hususani bangi. Kutoka katika mbio za Mwenge zinazoendelea katika mkoa huu wa Morogoro, langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya, na moja kwa moja ni kuunganishe na viongozi hao uone na kusikiliza ni kitu gani haswa wanachokizungumza katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, MORUWASA iliingia mkataba wa utekelezaji wa mradi huu na mkandarasi Serengeti Limited wa Dar es Salaam, mkataba namba AE 38 2022 Works 04 kwa gharama ya shilingi milioni 616 231 144, ikiwa kutekeleza kazi hii kuanzia tarehe 22 Novemba 2021 hadi tarehe 30 Aprili 2022. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2022, MORUWASA kupitia mradi huu kwa sasa inao uwezo wa kuwasambazia wananchi wa mitaa hii lita 700,000 kwa siku ukilinganisha na mahitaji yao ya lita 941,500 kwa siku.
Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kuzindua mradi wa maji, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuunga mkono sera ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika swala zima la kumtoa mama ndoo kichwani. Ndugu zangu Wanakasanga, katika ukaguzi ambao Mwenge wetu wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi, mradi ni mzuri, mradi tayari ushajengwa na mradi tayari ushakamilika, tayari kwa matumizi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan swala zima la kumtoa mama ndoo kichwani. Tutunze vyanzo vya maji kwa kupanda miti. Tusifanye shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji. Tusifyeke, tusikate miti ile, tusifanye shughuli za kilimo, tusifanye shughuli za ufugaji kwenye vyanzo vya maji. Bila kusahau kuacha tabia ya ulimaji wa dawa za kulevya. Ndugu zangu wana Morogoro, yani nyinyi ni mkoa ambao uko ndani ya watu wanaolima dawa za kulevya. Sijajua ni mazao mengine ya kulima yapo au ni nini. Kama ni mazao ya biashara, kuna mazao mengi sana ya kulima ya biashara. Tulimeni mazao ya biashara, tulimeni mazao ya vyakula. Tuachane na tabia za ulimaji wa dawa za kulevya, achana na habari za bangi.
Kwa tunaishukuru serikali kwa kutenga fedha na kuzileta kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Lakini tunakushukuru pia na wewe kwa namna ambavyo umekagua. Ulifika hapa ukaliona tenki na baada ya kupokea maelezo uliagiza kwamba ni lazima uende kwenye mtambo ambao unazalisha maji ulioko pale eneo la Mafiga ili uweze kuona chanzo cha maji yanayofika hapa, zaidi ikiwa ni changamoto ya uchafuzi wa maji, na tumeweza kueleza pale gharama tunazotumia kwa mwezi mmoja kusafisha maji kwenye mtambo ule pale ni shilingi milioni 120.